Na watengenezea warembo sasa hivi nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo wenzetu mtu ana design tu kwenye kompyuta, anapeleka sample kiwandani. Yaani kama for let's say, umeona kama ule ndege namtengeneza mimi, wenzetu anapeleka kiwandani anatengeneza ule ndege. Pa, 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 pa. Material ni mepesi sana, umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapati tabu kusema kwanza kudesign, si vitu vingine, si abumbe lile dude, umeelewa vizuri.
Kuibeba.
Kwa sasa hiyo kwenye ubumbaji unakuja sasa kwenye swala la nini hauna tofauti na watu wachongaji, unaelewa vizuri. Kwa hiyo inabidi ufanye kazi kubwa sana. Wenzetu wanafanya vitu vyote kiwandani. Let's say mtu anataka kutengeneza sample ya kiti kama ulichokalia wewe, kiwe vile vile mtu akibebe kichwani. Kutengeneza sasa hivi kwa hiyo mbao mtu hawezi kubeba kwa sababu ni kizito.
Yeah.
Wenzetu wanaweza kutengeneza kiwandani. Ana design kwa kompyuta pa, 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 anapeleka kiwandani, kinatengenezwa kwa maboya, yani mara unaelewa vizuri.
Yeah.
Mtu anaenda kuperform vizuri na vitu vingi. Kwa hiyo wametuzidi hapo tu. Umeona? Kwa hiyo kwenye upande wangu, upande wa changamoto zangu mimi ni nchi yetu iko nyuma sana na nyenzo za ufanyikishaji wa costume.
Wateja wako wengi, asilimia kubwa ni wanapenda mavazi ya matukio gani? Je, harusi, mashindano ya urembo au matamasha ya utamaduni?
Yeah, okay. Kwangu mimi nafikiri ni 50-50. Kwa sababu nafanya kazi na makampuni, events. Sasa hivi events zimekuwa nyingi sana.
Yeah.
Na karibia most of events zinakuwa zinafanya creativities. Umeona? Kama unaona kuna kampuni moja inafanya nao kazi, ni yenyewe ni inaandaa events. Karibia kila siku nafanya nao kazi. Yaani kila siku nafanya nao kazi. Nafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, mabenki tofauti tofauti ambayo yanaandaa events. Yanafanya ubunifu kila siku. Kwa hiyo tofauti na hizo events ni wasanii kwenye music videos na shows sehemu zingine. Na kubwa zaidi pia ni ambao wanapenda sana ubunifu na nafikiri anapata nafasi kubwa sana kufanya ubunifu ni majukwaa ya urembo. Kwa sababu majukwaa ya urembo yananipa nafasi mimi kufanya ubunifu mkubwa sana. Kwa sababu nguo ambazo naweza kuzitambulisha kwenye jukwaa la urembo siwezi kupata nafasi ya kuzitambulisha sehemu nyingine yoyote isipokuwa ni ile jukwaa tu.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo jukwaa la urembo linanipa nafasi ya mimi kufanya creativity zaidi.
Okay. Ukiambiwa uelezee vijana Tanzania sasa hivi, unahisi wanaipa heshima mavazi ya zamani kwa asilimia ngapi kwa upande wako?
Kikweli ni asilimia 0.1.
Kwa nini?
Yes, kwa sababu mavazi ya tamaduni kwa nchi yetu, na sio vijana tu, nafikiri mpaka wazee wamekuwa wakiona kama sehemu ya entertainment na sio sehemu ya cycle ya maisha yetu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri. Tumekuwa tukiona South Africa wapi wamekuwa wakiandaa hata zile dance ground za nanili za traditional, wanacheza, wanaenjoy na furahi. Umeelewa vizuri. Kama juzi unaona wanafanya fanya maandamano kwa fukuza watu, wanavaa traditional. Kwa hiyo wananchi wenyewe wako proud na zile traditional, so mpaka wasubiri si ma concept na vitu vingine. Na hata vijana wetu sisi tukiwaweka kwenye hiyo category, bado wakiona watu wamevaa traditional wanawashangaa, wanaona kama ni sehemu ya tu ya ubunifu ama ni sehemu tu ya entertainment, hawajiiweka kama ni sehemu ya cycle ya maisha yetu. Kwa hiyo ni mimi naweza nikaiweka kwenye 0.1 kwa sababu bado hatujajua umuhimu wa tamaduni zetu.
Okay. Ukipewa nafasi ya kutengeneza vazi la ambalo linawakilisha Tanzania, unahisi wazo lako la kwanza itakuwa ni lipi?
Yes. No. Wazo langu la kwanza kabisa kwenye swala la touch, kwa sababu mara nyingi sana designing inaweza kawa ni design yoyote. Ikipatikana fabric tu kila mtu anaweza akadesign the dress anavyotaka yeye. Umeelewa vizuri. Kama unavyoona kuna watu jezi wanavaa, mtu anaamua kuikata, anaifanya brazia na vitu vingine. So kwa mimi kwenye upande wa fabric design cha kwanza kinachotambulisha Tanzania, kwa sababu pattern nyingi sana zishachukuliwa. Yaani zishachukuliwa Afrika, Ghana, wapi wapi wapi.
Yeah.
Sasa kitu pekee ambacho kinachowakilisha nchi yetu, naweza nikachukua touch za twiga. Umeona touch zake na zile rangi zake zile, nitazitumia zile, lakini pia nitachukua rangi za bendera ya Tanzania. Umeelewa vizuri? Rangi ya bendera ya Tanzania, zile rangi zote nne zile Na zidesign kwenye patterns na mix na ule twiga mule ndani. Kwa hiyo kwenye kumix zile color na patterns unaweza ukapata design nzuri sana ya kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukapata vazi zuri la taifa la Tanzania. Ni hivyo tu.
Okay. Kwenye kila vazi unaotengeneza au asilimia kubwa ya